Amini kwamba tutakuja kuonana tena. Hivyo kwamba nitaenda wapi, si nitakusahau rafiki.
무척이나 그리울
Mwamba siku hiyo hakuwa na cha kumpa. Yeye alimpa filimbi. Hizi ni zile filimbi za wapiga ngumi wale maswadiman. Bwana akaitika asante tu Mr. Joe, kwani anaikumbuka filimbi aliyopewa na jamaa kama zawadi. Lakini baadaye akamgeuka tena mwanamke wake, akampindua meza, akamuua na mwamba kwa kumaanisha kwamba alikuwa ameweza kumuua. Kisha akadondokea katika mto mkubwa ambao ulimchukua zaidi ya masiku kufufuka, kwa sababu alikuwa anatibiwa taratibu katika gereza la siri ambayo watu wanateseka chini kwa chini huko. Baadaye alikuja kurejea na yeye kulipa aliyokuwa ametendewa, lakini bahati mbaya ni kwamba bibie alibaki na mimba. Ile mimba sasa alizaa mtoto wa kiume ambaye mtoto huyo ndio huyu kijana ambaye anaitwa Sani. Kwa sasa anahangaika kulipiza kisasi baada ya jamaa alivyorudi na alisambaratisha familia ya mwamba, yani undava undava. Sasa huyo hapa hana pa kwenda, yani hana pa kwenda na yeye. Mara anamuona bwana Jarani anapita, bwana Yujina, uso kwa uso. Ehe, Korola na tipa baba, akavuta mzigo.
참으로 묘하군. 이곳에서 이렇게,
Anasema kuna jukumu, ndio maana tumekutana hapa, kuna wajibu. Ni sawa, kila kitu kilipoanzia kiliisha, sasa tumalize hapa.
이곳에서
Wakuzikwa azikwe, wakuishi aishi. Anambia Mr. Jokwange,
난 너와 싸우고 싶지 않다.
kwa sasa sitaki kupigana na wewe kabisa.
원하는 걸 모두 얻었으니
Ulipata kila ulichokitaka na ukajiridhisha.
이제 만족. 네 놈은
Umeua familia yangu yote, umeiba mtoto wangu pamoja na mke, umewatorosha kwenda nchi ya mbali, na sasa huna unasema cha kujuta.
쪽을 내 아내와 이제 원이 없다 이거냐?
난 너와 싸울 이유.
Anasema sina sababu ya kupigana na wewe.
싸워야 하고
Jamaa anambia lazima tuzipige, tuzipige leo tupate majibu.
양단의 인간들을 뭐
Mimi nimeua watu wako wa Mangaedangi wote, nimeua watoto, sikuacha hata jiwe likapanda juu ya jiwe jingine, na unajua nimeua wote, kwa nini hutaki kulipa kisasi?
그 허우적대는
중광,
Mwamba anambia Jokwangi,
미안하다.
pole sana
너에게 용서를 빌겠다.
tena, unisamee mimi.
널 이렇게 만든 건 어쩌면 나
Mimi ndo nilikufanya ukasirike kuja kuua watu wasio na hatia.
모든 건 운명이었다.
Pengine labda hatima ndo ilikuwa hivi.
작은 모래가 파도를 거스르지 못해
Kama jinsi ambavyo mtu apandavyo uvuna na apitaye baharini basi mawimbi huweza kumpiga.
휩쓸렸을 뿐이야.
Hivyo tumedondokea katika hatima ambayo wote ni mbovu, mimi na wewe.
그리고 이제 모든 게 다
Hivyo kwa sasa hivi hakuna cha kudaiana mimi na wewe, yani vimeisha.
네가 아니어도
Hata kama bila wewe.
목숨은 하늘이 거둘 것이야.
Sasa Mungu atanichukua tu, sio lazima wewe kuniua.
되겠다.
Kama basi ni lazima wewe uniue,
그렇게 해라.
basi niue, mimi niko tayari kufa.
무슨 수작이야 유진아.
Anaambia Ujina, mjinga wewe.
뭐 하자는 수작이야.
Unanichezea mitriki.
대체 너는, 네 놈은 대체
Niambie ni kipi ambacho nataka kufanya?
설리가 산매에
Anaambia Suluri yuko Sangmei sasa hivi.
위험하다.
Yuko hatarini, ametekwa. Manzi wetu. Kwa hiyo sina muda na hizo nguvu za kupigana na wewe, ngoja kwanza nikamtetee yule. Sasa unaye akaanza kupiga hesabu. Sasa nianze kupigana naye na kati ni kweli hana hilo jambo. Wakati huu mwamba alikuwa anaelekea huko Sangmei kwa ajili ya kwenda kumwangalia bibi Sururi kama angeliweza kumkomboa. Yuko chini ya bwana Sajoni, yani mbabe wa babe. Aliingia kuna sehemu kama vile sebule, afu hii sehemu ina kama chumba.
Kwa akawa anaikagua. Hapa kuna upstairs. Akawa anapanda hiyo sehemu ambayo inaonekana ni ya kupanda juu. Chungulia binti huyo hapa.
안 돼, 진아야!
Usije! Kulikuwa kuna wauni wakapewa kazi chapu. Yaran! Sauti inasikika ikisema namna hiyo.
이 계집을 살리고 싶다면
Kama unataka kumsaidia umanzi, weka hilo jambia chini. Yaran, usiweke jambia chini. Jina, usiweke.
진아야, 안 돼.
Mama anambia weka mzigo chini huo. Mizigo ya kikomando ndio vinavyowekwa hivyo. Wakamtinga.
내 놈도 참 끈질기구나.
Sasa leo ndo siku utajuta, utakufa kwa amani taratibu. Muwe. Mara kuna mtu ameshuka. Chi, nani tena huyu? Akanyanyuka na watu mzee, kawapa nafasi. Ehe, Master Joe kwani alikuja kuingilia? Eti mimi ni nani? Kumbe sijachelewa. Mnasubiri nini? Wakamate. Sasa kwenye hiyo chumba ikatokea mpera mpera mzee. Nikuchaka mzee, nikuchake, nikuweka, nikuweke. Yaani ni jambia zinapigwa ndani ya hiyo chumba ya upstairs, juu kwa juu.